Mimi kwa jina naitwa Bwana Nyashiru Samsa, ni afisa mazingira ofisi ya makamu wa rais, idara ya mazingira. Moja ya kitu ambacho tunataka jamii ijue katika maadhimisho ni kwamba ni kujulisha umma shughuli ambazo ofisi ya makamu wa rais inafanya. Shughuli kubwa ya ofisi ya makamu wa rais kitengo cha mazingira ni kuandaa sera, kanuni pamoja na miongozo mbalimbali inayohusiana na usimamizi wa mazingira. Miongozo kama mnavyoona katika hili bango inaeleza shughuli mbalimbali za ofisi ya makamu wa rais, ikiwemo kuratibu masuala ya mazingira pamoja na kufuatilia katika sekta mbalimbali kama za serikali za mitaa. Sababu sisi kwa sababu tunatekeleza sheria na kutunga, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba serikali za mitaa zinatekeleza sheria. Lakini pia tuna chombo mahususi ambacho kinasimamia masuala ya mazingira nchini, kinaitwa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira, kinaitwa NEMC. Moja ya kitu ambacho tunataka jamii ijue ni kwamba sasa hivi tunataka jamii ijue kwamba unapochafua mazingira unaathiri afya. Na moja ya vitu ambavyo kinachafua mazingira ni usimamizi wa taka ambao sio mzuri, kwamba taka zinazalishwa katika majumba au katika viwanda au maeneo mbalimbali, lakini zinatupwa tu ovyo. Kwa hiyo ukiona hapa katika mabanda tuna dustbin ambazo zipo tatu pale. Kuna moja inaonyesha aina ya taka za chupa, nyingine ya taka ambazo zinaoza haraka kama za vyakula, na taka zingine kama hatarishi. Kwa hiyo taka zinapozalishwa kwa mfano kwenye nyumba, kila jamii wananchi katika nyumba hakikisha kwamba kama ana nafasi ya kiuchumi anaweza akanunua hizo dustbin akaziweka pale nyumbani kwake. Taka zinapokuwa zinazalishwa, basi anakuwa anaelimisha familia kwamba bana, ili tuweze kusimamia taka vizuri katika familia, lazima taka hizo zinapozalishwa zitunzwe katika chombo maalum, lakini kutegemea na aina yake. Kama ni taka ngumu, kiwe na chombo cha msuko kwa ajili ya taka ngumu. Kama ni taka hatarishi, pale na chombo husika kwa ajili ya kuhifadhi taka hatarishi. Lakini kama ni taka ambazo zinaoza mapema kama vyakula, pawepo na chombo ambacho kinahifadhi hizo taka. Sio tu taka zinazalishwa hapo zinatupwa ovyo. Taka zingine katika mazingira zinasababisha madhara kiafya, lakini pia zinachafua mazingira. Asilimia kubwa ya vifo pia duniani vinachangiwa na uchafuzi wa mazingira ambao unatokana na taka ambazo zinakuwa hazisimamiwi ipasavyo. Lakini pia katika maadhimisho haya tumeandaa kikao kikubwa cha wataalamu wa masuala ya mazingira kuanzia ngazi ya wizara na serikali za mitaa, sababu sheria ya mazingira inaonyesha usimamizi wa mazingira kuanzia ngazi ya wizara mpaka ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tumeandaa kikao katika ukumbi wa Jakaya Kikwete kwa ajili ya kukumbushana namna ya usimamizi bora wa masuala ya mazingira. Karibuni sana.